Yes, welcome SeNkoLink. Kama uko kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Katika video hii tutakuja kuonyesha mfumo wetu wa matokeo wa joint kwa level ya advance. Video iliyopita tulikuwa tumeelezea mfumo wa joint kwa level, lakini hapa tuna mfumo wa joint kwa advance, na huu unakuwa na masomo, utabeba masomo 15. Huku maana itakuwa na kazi. Kwa hapa kunakuwa kuna uwezo wa kuongeza somo lingine, lakini somo lingine hapa business study hivyo, lakini masomo yatakuwa hivyo, na huku utakuwa utaandika kifupi. Mfano hapa ukiongeza somo la business study, utaandika kifupi chake, kifupi chake utakiandika hapo. Ngoja tu hapo utaandika, ila mimi hii button kuna vitu nimeweka, kwa hiyo utakuwa labda niandike hivi. Kwa hiyo hapo somo utakuwa masomo hayo hapo hivi utasajili, na hii itakuwa ni kwa joint kwa form 5 na form 6. Hapo utachagua labda anyo, mfano kama form 5 anyo, ile silaba temu ya pili mfano. Na hapo hivyo hapo utasajili shule unazozitaka wewe. Baada ya hapo utaingia kwenye kujaza matokeo. Sasa kwa yule ambaye anajaza matokeo, maana yake business study inakuwa somo la mwisho huku. Kwa yule anayejaza matokeo au kila shule utakuwa tunawapa template. Yaani ukiinua huu mfumo utakuwa nakupa template ya kusambaza kwa shule ya kujaza matokeo, inakuwa kama hivi. Hapa tunaandika jina la shule hapo, shule yake, basi hivyo vitu vingine vinabaki hivyo hivyo. Andika shule yake, anasajili wanafunzi wake na anatia maksi katika masomo husika. Sasa hapa huu tumeutengeneza ni multipurpose, ambapo unaweza ukafanya kazi kwa form 5 na pia unaweza kufanya kazi kwa form 6. Ikiwa kwamba form 5 labda umefanyisha mitihani miwili, labda history paper 1 na paper 2, basi utajaza paper 1 na paper 2. Lakini kama tu mitihani yote umefanya paper 1, maana yake utajaza paper 1, mfumo utaweka average ile ile paper 1. Lakini ukishajaza paper 2 au paper 3, maana yake itatoa average hiyo. Kwa mfano labda tuchukulie somo la physics. Physics tuna mitihani mitatu, labda paper 1 kapata 56, kaja paper 2 kapata 67, kaja paper 3 ambayo practical kapata tuseme 46. Kwa hapa maana yake nitatafuta wastani huu hapa kwa kuchukua masomo yote matatu, tutajumlisha alafu itagawa kwa 250 mara 100. Lakini kwa masomo haya mawili, yani masomo mawili mawili, maana yake au mitihani miwili miwili, maana yake itakuwa itajaza tu, haitaganya tu average kawaida, itaganya kwa mia ngapi? Kwa 200. Kwa ukijaza mtihani mmoja utakaa mtihani mmoja, ukijaza mitihani miwili utafuta average yake. Hii tumeifanya kwa kuwa multipurpose. Unaweza kutumia kwa joint kama mtakuwa ya form 5 na pia kwa joint ya form 6. Na hii inachukua shule nyingi mpaka inafika shule 30. Kwa hiyo mfumo ulivyo. Kwa hapo utajaza. Sasa mimi masomo mengi huku kwingine nimejaza tu ovyo ovyo, sio kwamba nimefuata ile kutengeneza zile combinations za mwanafunzi, hapana. Huko mimi nimejaza tu ovyo ovyo. Lakini huyu mwanafunzi wa kwanza, atakuwa amesoma PGM ambaye atakuwa anasoma academic communication na historia Tanzania na maadili, ambayo ni masomo ya lazima. Anayesoma CBG I think ni huyo hapo. CBG huyo atasoma na BAMU hapa. Alafu huyo hapa nilimwandikia ni atasoma HGK. HGK maana anasoma historia Tanzania na maadili na hiyo academic communication. Sasa twende tukatazame matokeo yanakuwaje.
Matokeo haya hapa tunasema ni yale matokeo ya nini? Ya ujumla. Hapa imeandika division 0 hizo, maana yake huku 0 inaanzia 21 kama sikosei. 7 mara 3 21. Hapo kama unavyoona. Kwa nitachambua vile vile kama huku haya masomo mengine huku nimejaza tu kuonyesha tu kwamba ukijaza hivyo, lakini tuangalie tu wanafunzi wawili hawa wa kwanza, watatu, kuna huyu na huyu hapo, wanafunzi wa CBG huyu. Huyu hapa amepata asilimia 13, huyu hapa na asilimia 14, huyu ana asilimia kumi na ngapi? Ya 13. Kwa hapo itachambua hivyo kama kwa upande wa mwanafunzi ambaye absent itamwandikia absent hapo. Na mwanafunzi ambaye atakuwa masomo ya combination hajatimia atamwandikia incomplete. Ngoja turudi hapo. Turudi home, kujaza alama. Huyu tufute hapa. Tuone je, itatuambia kwamba huyu mwanafunzi hajafikisha masomo yake. Haya, hapo ngoja tutafanya baadaye kitu, lakini kama mwanafunzi hajajaziwa hata somo moja itamwandikia nini? Itamwandikia absent. Kidogo inachelewa. Itamwandikia nini? Itamwandikia absent. Lakini ukimwangalia ni ana physics, mathematics na bado ime count hapo. Sasa condition inayotumika hapa ni kwamba kama mwanafunzi umemjazia masomo mawili ya combination yake, maana yake ita count hayo masomo mawili na itatoa division yake. Sasa kuondoa contradiction, unaweza somo lingine ukamwandikia sifuri ili count kama F imjumlishie kama NECTA wanavyofanya, wanavyotoa zile division kwa wale receipts wale ambao wanarudia mitihani. Kuna mtu kama kufanya mitihani miwili, kwa itamtengenezea division yake kule. Ila hapo kama utajaza somo moja tu la combination yake, tutamwandikia nini? Tutamwandikia complete. Lakini mpangilio wa masomo inabidi upange kama hivi tulivyopanga ili isikuletee shida wakati wa kuchakata matokeo. Masomo yapangwe hivi hivi kama tulivyotengeneza huu mfumo, usiyabadilisha. Labda kama una somo la kuliongeza unaweza ukaliongeza, lakini zile yaliyobaki inabidi yabaki hivyo hivyo kama hapo kama yalivyo hivyo. Kwa hapo ukijaza somo mawili yata count kama hivyo, atamaliza division yake. Sasa kuondoa contradiction hivi, inawezekana mtu labda akafanya masomo hili akawa amefaulu akapata division nzuri wakati masomo hajatimia. Maana yake unachotakiwa kufanya ni kwamba somo lingine la combination yake, mfano kama wewe inabidi asome ni PCM. Sasa kemia, chemistry ya kufanya hapa. Kwa hiyo tutarudi kule kwenye kujaza pale, tutarudi kwenye kujaza kwenye kemia hapa, tutamwandikia max ili apate F kama NECTA anavyofanya. Muandikia labda 23 kapata. Haya, kwa hapo kapata zake F. Kwa inatoka kutoka division 1 hiyo itampeleka kwenye division ambayo ina nini? Inahusika kama hivyo unavyoona, itamtoa ni mpaka kwenye siliko. Lakini kama atakuwa amefanya masomo mawili tu, basi atakuwa amefanya somo moja, itamwandikia incomplete. Mfano physics hajafanya, na hiyo kemia pia hajafanya. Kwa hiyo kafanya moja tu, kafanya hesabu, advanced mathematics, kafanya ile na yale masomo mengine, tuseme huyu hapa economics tufute.
Hivyo ukafanya somo lake moja la combination hapo. Kwa tukirudi hapo kwenye result, maana yake hapa itamwandikia incomplete kwa sababu kafanya somo moja. Sasa tuje tumuongezee sasa, tumuongezee masomo mengine hapa, tumfanye sasa asome EGM, asome EGM, EGM hapa. Geography kafanya, sio tu kafanya tu mawili, moja hajafanya. Tuangalie itamtengenezea division. Angalia hapo kama itamtengenezea division. Haya, kama haijamtengenezea maana yake itakuwa itamwandikia incomplete hapo. Kwa kufanya masomo mawili itamwandikia kama unavyoona, kafanya hesabu, kafanya na economics. Kwa hiyo imwandikia incomplete kwa sababu masomo hayafanyaje, hajatimia matatu. Haya, kwa hiyo ni matokeo ya kawaida, lakini pia tunaweza tukaangalia upande wa NECTA result kama hivi inavyoonekana. Hapa nimekuwekea hizi filter za kufilter za kutoa blanki seli ambazo zimebaki hizi huku chini, hizi rows and column hizi ambazo hauzitumii au watoto hawajafikia huko. Baada ya hapo kuna kumi bora na kumi dhaifu. Hapa kumi bora kumi dhaifu maana yake unapata za matokeo ya ujumla kama unavyoona hapo, lakini pia unapata na somo moja moja kama unavyoona huko. Hilo business study hatukumjazia mwanafunzi, lakini nyingine tuliojazia ni hawa, mwingine hajatumia 10 hapo, ndio maana unaona hivyo kama hivyo unavyoona hapo, unapata uchambuzi mzuri. Baada ya hapo tuna school ranking kama unavyoona, ranking za shule, shule gani iliyoongoza, na inabeba shule 40. Unaweza kutumia kwa mkoa au kwa wilaya au kwa kata. Baada hapo tuna uchambuzi. Uchambuzi wetu ni huu hapa kama unavyoona, uchambuzi mzuri kabisa huu. Lakini pia tuna single school hapa. Mfano kama unataka utoe matokeo ya shule tu moja, itakuwa kama hivi. Itakuwa kama hivi kama unavyoona, itatoa uchambuzi wa masomo, nitafuta hapo. Kwa hapa maana yake kwa upande wa masomo itakuwa kama hivi. Kwa jina la somo, marks yake kama hivyo alivyofanya kama unavyoona hapo, utamwandikia hapo mark complete kwa sababu amefanya masomo mawili tu. Baada ya hapo, au unaweza ukachagua shule nyingine, unaiselect tu, yenyewe itabadilika automatic. Unaona itabadilika kuanzia huku juu huku jina la shule na mengine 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 huku yote itabadilika, huku wanafunzi, huku tulijaza tu vorongo vorongo, yani nilijaza tu ili kupata ule muonekano, lakini hizo zote huku utakuwa umepata ni F. Kwa ranking tuseme au position za watoto wanapatikana kulingana na average yake, ndo tunapata hizo nini, tunapata ranking mbalimbali hizi position hizi, tunapata GPA za wanafunzi na mengine mengine. Kwa huu ndo mfumo wetu sasa ulivyo. Ukihitaji huu mfumo hapa, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi hapa hizi. Asante.